Wastahili wewe wa pokea utukufu na heshima, pokea utukufu wote na heshima, wewe waja wastahili. Pokea utukufu tena na heshima, Baba yangu, pokea utukufu na heshima, wewe wa ajabu, wastahili. Kitabu ya Danieli 3 kuanzia 16. Baba, naliweka neno hili pamoja na watoto wako wote uliowaongoza wakafika katika mlima huu wa Yerusalemu kuja kusema nao na wao waseme na wewe. Basi sema na watoto wako masaa haya kwa muda mfupi Bwana, ili chochote ambacho Mungu unaenda kusema nacho kwa ajili ya watoto wako. Najua huenda wengine walisikia hata ikaimbwa kama nyimbo, lakini kila wakati neno lako ni jipya, kwa maana tunapenda neno lako. Tunapopenda neno lako, tunakupenda wewe zaidi ya kila kitu. Asante Baba yangu, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ndio maana nakuomba Bwana ukaniongoze vile nitaanza na hata pale nitamaliza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tutasemezana tu kwa muda mchache, kwa sababu nasikia hiyo kitu, kuna mtu anaenda kutiwa moyo na Mungu akawabariki.
Amen.
Yeah.
Kitabu cha Danieli 3 kuanzia 16 inasema, ndipo Shadraka
Ndio. Yeah. Shadrach
na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Ee Nebukadreza,
ewe Nebukadneza,
hamna haja kukujibu katika neno hili.
hamuna haja kukujibu katika neno hili.
Amen.
Endelea.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ndiyo hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia Yerusalemu anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Amen.
Endelea.
Naye atatuokoa
Naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme.
na mkono wako, e mfalme.
Endelea kwa sababu ya wakati.
Amen.
Endelea.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
Bali kama sio hivyo, ujua wewe mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Oh, Rabosaya. Kuna watu walikataa. Sijui kama ninapata Shadrach leo hapa na Meshaki. Ukatae maneno ama ukatae shawishwa, haijalishi mtu anakuambia usujudie sanamu ama uende kwa waganga ama ufanye hivi ndio upate kitu fulani.
Shida, sitamwacha Mungu wangu.
Amen.
Na kama utatamka maneno mabaya ama unifanyie vitu vibaya kwa sababu ya uchawi wako, kwa sababu ya maroho yako, kwa sababu ya nguvu ulizo nazo, kwa sababu ya nafasi uliyo nayo, kwa sababu ya uwezo ulio nao, tupeleke mahali unataka kutupeleka,
Amen.
tufanye kile kitu unataka kukifanya, lakini kwa sababu ninamtumikia Mungu ataniokoa katika tanuru ya moto.
Amen.
Haijalishi umezungukwa na mambo gani, haijalishi ni kesi gani ambazo zimekuzunguka, watu wanakushurutisha kufanya mambo, ama kuna roho mbaya na unajua haki ya Mungu iko hapa, nakwambia mwanangu, huyu Bwana atakusaidia sana. Haleluya! Nataka nipate wakina Mesha, nataka niwapate watu ambao wako yani walichaguliwa na Bwana.
Amen.
Simama vizuri. Shadraka alisimama vizuri. Abednego alisimama vizuri. Watu watatu wapo kanisani, wapo.
Yes.
Umesikia ukasema hapa, Unasema siachi Mungu,
Amen.
siendi kusujudia wengine, sitawatumikia JERUSALEMU. Ayayayayaya, ayayayaya, jiwe linakatazwa kwa sababu ya ile, jiwe linashurutishwa kwa sababu ya ile. Eti sitakuoa kama hutabadilika dini. Ai, mwanangu, umeokoka kweli? Wewe ni Meshaki kweli? Unajua kuna watu wanabadilishwa madini. Kajamaa kanapatana na kapenzi, kanaambiwa aya, unawacha Mungu wako unaenda kusujudu miungu ya Wahindi sababu ya pesa, unaabudu vitu vinavyoonekana, dhahabu. Watu wanajua wanaabudu dhahabu. Amen. Kuna watu wanapitia changamoto kama za kina Mesha.
Amen.
Danieli alikuwa akafungua madirisha akaelekeza uso wake mahali Yerusalemu ipo. Haleluya! Watu wamekaa kikao, watu wamefanya uchawi, watu wamefanya shauri ya vile watakumaliza. Kumbe unasema Mungu wa Yerusalemu ataniokoa kwa uchawi wao, ataniokoa kwa madhabahu zao, ataniokoa kwa maneno yao, ataniokoa. Ninakwambia mwanangu, endelea na hiyo imani, endelea na hiyo imani, endelea na hiyo imani, watasujudu ya Mungu wako. Haleluya, watasujudia Mungu wako. I'm telling you, haijalishi kuna mahali umeteseka. Ninaongea na watu ambao walikuwa wametishiwa mpaka yaani wanapitia stress mpaka wanaona ni mdomo wa mtu fulani. Hiyo haijalishi, hiyo haijalishi. Kama Nebukadneza alishangaa alipowatupa watu watatu na wakabadilika wakawa wanne, na katika ule moto alioupanga hakuna mtu aliyejeruhiwa. Na mimi ninasema hivi, kila kikao kinachofanywa, kila uchawi utakaofanywa, watakuona uko hivyo hivyo, watatoka hivyo hivyo, kwa hizo madhabahu zao, kwa hizo uchawi wao, hayo maneno yao, ninasema utatoka ukiwa sawa. Amen. Sijui kama ninapata na Meshaki, ninapata Danieli hapa. Hebu kaa, wacha tusikie. Kaa, wacha soma, hebu soma kwa haraka kwa sababu ya wakati.
Amen. Amen. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, watu Wanashikwa na hasira. Wachawi wanashikwa na hasira, watesi mpaka wanaamua kukuroga, mpaka wanaamua kukufanyia mambo mabaya. Usifikiri watakuweza. Ninasema usifikiri watakuweza. Usiwaogope kwa sifa walizo nazo, usiwaogope kwa ukubwa walio nao, usiwaogope kwa nguvu walizo nazo, usiogope baba, usiogope, usiogope. Mradi unajua niko na Yesu, mradi unajua niko na Mungu. Usiwaogope mwanangu, usiogope, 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 usiogope. Najua kuna watu walitishiwa. Ulitishiwa wewe, ulitishiwa wewe. Hata Roho ananishuhudia, anaona kuna mwambo wewe Mungu aliambiwa atazunguka sana mpaka arudi hapa. Ona kama utawarudia, ona kama utawarudia. Labda wewe muamini Mungu, labda umwamini huyu Mungu. Ona kama utawarudia, watakutafuta wewe, na hata wale watakaohusika kukutupa pale, hao ndio watakuwa kwanza kuchomeka, na wewe utatoka ukiwa sawa. Wewe utatoka ukiwa sawa. Wewe maneno yao haitakujeruhi. Nasema hivi, maneno yao wao hayatakujeruhi. Unafikiri wanaweza kukujeruhi wewe? Mungu alikwambia wewe na wewe shujaa. Mama, wewe kama mwanaume. Ya. Wewe unafikiri watakujeruhi? Hata wakikusema, hata kama watakuja kukuambia mbele yako, hajui kama umekombolewa, hajui kama umefunguliwa, hawajui kama umeokoka, hawajui unategemea Mungu aliye hai. Hata wakitumana, hata wakitumana, narudia, nasema tena, hata kama walikuacha na wakuposti mwanamke mwingine, usifikiri kama unaweza kuumia. Umekombolewa. Wewe huabudu miungu, unaabudu Mungu, na unajua Mungu atakutoa kwa hiyo shida. Wakutenge, wakuweke kikao, wakulazimisha uingie kwa kikao na ukatae hicho kikao chao, waseme utaona. Wacha tuone kati ya wao na wewe, wacha tuone kati ya wewe. Wacha tuone hiyo, wacha tuone hiyo, wacha tuone hiyo, wacha tuione. Amen. Amen. Kataa urafiki wao, waseme kwa sababu umekataa urafiki na mimi, utaona. Kataa ajenda zao, wakuinulie ajenda nyingine, wakusingizie maneno mengine. Usifikirie maneno ya kusingiziwa yatakujeruhi wewe, hayatakujeruhi. Mipango wanayoipanga haitakujeruhi. Watakupata umesimama, watakupata utingishike. Tupate wamama wasiotingishika, tupate wazee wasiotingishika, tupate vijana wasiotingishika. Amen. Haleluya. Endelea mwanangu.
Amen.
Endelea.
Na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka Unajua kuna watu ukiwachukia, wakikuchukia wanakubadilishia nyuso. Ulikataa maneno yao, ulikataa umbea wao, ulikataa ibada zao, ulikataa maroho yao, ulikataa kanisa lao. Sema amen. Hautakubaliana na miungu yao, hautaenda kwa uchawi wao, hautaenda kwa madhabahu zao. Haleluya. Kuna watu wanakuchukia, walikulazimisha kanisa, walikulazimisha mifungo, kumbe uliangalia ukajua hapa hakuna kufunga, hapa ni umbea unaendelea, hapa ni fitina zinaendelea, hapa ni maombi mabaya. Haleluya! Ni wapi utapendeza hiyo? Haleluya! Haleluya! Ibada za sanamu ukazikataa, maneno ya sanamu ukayakataa. Sije kwa hiyo kikao, mwanangu ubarikiwe. Najua ilifanyika hii, lakini wacha Bwana Kutie nguvu katika maisha yako. Bwana akusimamishe, akuinue, akubariki, wakakushangaa waliokuinukia na roho mbaya katika jina la Yesu. Hii inafanyika, inafanyika. Kwa Nebukadneza wanaungana na watu wengine, alafu Nebukadneza anatumana ili ufuatwe. Haleluya! Anakuja kuambiwa hapo, wanakuja kunong'onezewa hapo, utangojewa mpaka njiani, unaambiwa hapo ubarikiwe, mpaka uabudu miungu yetu, njoo kwa kikao chetu, njoo tufanye maombi, kuna maombi ya kufunga. Roho ikakuongoza ukasema hapa ni sanamu, hapa hakuna Mungu, ukakataa. Watu wakakasirika, watu wakanona, kwa nini ninaombewa? Kwa nini ninasema? Kuna ibada gani? Kuna roho gani? Ni madhabahu gani? Ukakataa, watu wakakasirika, watakasirika sana, watakasirika sana, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Amen. Hata wabadilishe maombi, ulikataa, waanze kukuombea vibaya, nakwambia utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa salama. Wakibadilisha maombi huku anakupenda teseke, inawarudia wao. Wale waliotumwa watachomeka wao, wale waliotumwa watachomeka. Amen. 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 Watu ulioachana na watu wanakuchunguza, umeolewa ama bado? Ah, wacha tu, wacha tu Mungu kama bado, wacha Bwana kubariki, wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akuinue. Hawataulizana, watashangaa vile Mungu atakuinua katikati ya watesi. Wacha huyu Mungu abariki maisha yako, akakuinua katikati ya watesi wako walivyotarajia, sio vile wataona, maana Mungu wako atakusaidia katika mateso. Na Yesu anakuja kukuinua palipo na moto, utatoka, utajeruhiwa, utachomeka. Sema amen. Haleluya. Mipango na njama mbaya, wanachunguza mpaka ndoa yako, wanachunguza maisha yako, watoto wako wamekula hajakula, wameachana ama bado wanaendelea. Wakisikia neno baya wanafurahikia, mpaka wanakuletea. Si nilikwambia njoo huku, ukakataa. Unamwambia bado utamwona Mungu tu, wacha hivyo hivyo, subiri hivyo hivyo, utamwona Mungu tu, subiri hivyo hivyo, angalia masiku fulani, angalia masaa fulani, utamwona Yesu kwa nyumba yangu, utamwona Mungu kwa kazi yangu, utamwona Mungu kwa watoto wangu, utamwona Mungu kwa huduma yangu, utamwona Mungu. Mungu hatasahau, Mungu hataniacha. Haleluya, haleluya, haleluya. Watatumana sana, watapiga mpaka simu. Nilikuwa nakusalimia tu nijue unaendeleaje, maana nilisikia story, lakini sitaki kukwambia. Wacha tu, mwambie ongea. Ukishindwa ya kuongea utakuja kunitazama ushindwe kabisa. Haleluya, haleluya. Waliodhani hautaolewa sio vile walivyofikiria. Waliodhani utakufa utasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakakunjamana sura, wakakunjamana sura zao. Naongea na mtu ambaye umechukiwa wewe, umechukua hata kwenu, kwenu umechukiwa. Waliposikia kitu fulani wakachukiwa. Walikuwa wanataka kukupatia roho ya mateso, usabaratike nyingi nguvu zako zitumikie miungu mingine, lakini Mungu wako akakataa, akasema utaendelea kuokoka, utaendelea kuomba Yerusalemu, utaendelea kumtolea Mungu Yerusalemu, utaendelea kufanya ibada Yerusalemu. Mambo mabaya uliyosikia, uchungu mwingi uliosikia, lakini Bwana amekusimamisha palipo na nafasi. Amen. Walitunga mpaka ndoto, ndoto za sanamu, ndoto za sanamu, si kwamba walioteshwa.
Lakini ni kwamba uingiliane na vile wanavyotaka. Kila mkutano uliolazimishwa uingie na roho yako ikakataa, nakwambia wacha sasa, na hata kesho utawaingia. Hata wakuivute na uchawi, hata wakuvute na madhabahu zao, wakuvute na maneno yao, wakuvute mpaka na pesa. Nakwambia wakuvute mpaka na pesa. Nakwambia wewe, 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 wewe sio Yuda, wewe sio msaliti. Hautasikia usaliti wao, hautasikia uchawi wao.
Hata wajifanye wanakuja kutembea kwa nyumba yako, wao wamebeba unga wa ngano na masukari. Usifikiri utavutwa na hiyo.
Aya, ninaongea na mtu hapa. Kuna watu wanakuja kwako, wanakubebea, nasema nimekuja kusalimia. Usidhani utaingilia box hiyo. Mungu wako anakutetea, Yesu anakuangalia, Yesu anakutetea. Watu wanaotuma kwako hawatafanikiwa. Haleluya.
Mimi nakwambia ni vitu vinaendelea, ni vitu vinaendelea, unaonyeshwa na Bwana. Hata wanakuja kwako, wanakuulizia hali yako, nasikia siku hizi hauna kazi. Usifikiri utaingiliana na mikutano yao,
Hautaingiliana na mikutano yao, hautaingiliana na madhabahu zao, hautaingia huko. Kile Mungu amekutoa alikuwa na sababu akukuokoa wewe, na hautarudi hapa, hautarudi hapa kwa miungu yao, hautarudi hapa kwa madhabahu zao, hautarudi hapa kwa wanaokutetea atakuachia kukutumainia watu, kujileta wenyewe, kujifanya wazuri, kwa sababu kuabudu miungu yao. Hautakubali. Anakutenganisha, anakutenganisha, anakutenganisha. Anapokupendeza, unatenganishwa, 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 unatenganishwa na wabaya, midomo yao, unatenganishwa maroho yao, miungu yao, unatenganishwa, unatenganishwa na kila roho iliyotuma na kujituma kwako, wanafika na wanakupigia hata masaba wanauliza leta hela madhabahu yao, miungu yao, hakuna wewe Bwana anakutenganisha, anakutenganisha na kila roho, anakutenganisha na kila uchawi, anakutenganisha na kila madhabahu, anakutenganisha na kila mapepo, anakutenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na uchawi wao, na maroho yao, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa, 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 waliokutokea, unatenganishwa, haleluya, tenganishwa na kila roho, tenganishwa na uchawi, tenganishwa na maroho, tenganishwa na mapepo, tenganishwa na maagano, tenganishwa na wachawi, tenganishwa na laana, tenganishwa na miungu, tenganishwa wanakupiga, tenganishwa nao, tenganishwa nao, tenganishwa nao, tenganishwa nao, unatenganishwa, unatenganishwa na maroho mabaya, unatenganishwa na kila roho, unatenganishwa kwa jina la Yesu. Waliotaka uvunjike moyo, unatenganishwa, waliotaka ukate tamaa, unatenganishwa, tenganishwa, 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 unatenganishwa na kila madhabahu, unatenganishwa na kila maroho, unatenganishwa na kila uchawi, tenganishwa, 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 tenganishwa na mabango, na madhabahu za kuabudu masanamu, unatenganishwa, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa na kila roho, unatenganishwa leo leo leo, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa na kila roho, unatenganishwa, unatenganishwa na maroho yaliyowinda maisha yako, unatenganishwa na madhabahu zao wanaokutuma, unatenganishwa wakiwa na fimbo ya kurisasa, Mungu wao anakutenganisha na madhabahu zao, uchawi wao, maroho yao, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa. Yesu anawatenganisha na kila roho ya shetani. Yesu wao anawatenganisha na madhabahu za uchawi. Huyu Bwana anatenganisha, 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 anatenganisha wachawi wote, anatenganisha maroho yao, anatenganisha miungu yao, anatenganisha na kila roho, unatenganishwa, unatenganishwa kwa
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa unatenganishwa, wanaokuwinda watakuogopa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na maroho, unatenganishwa na wachawi, unatenganishwa na maroho, unatenganishwa na wabaya, unatenganishwa kama Nyoka wakati Musa alipotenganishwa na kina Meshaki, inasema unatenganishwa na maroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na madhabahu, unatenganishwa na uchawi. Yesu, tenganisha Baba, kila roho Baba wakakata, tenganishwa nao, tenganishwa nao, kila roho Yesu inayowinda maisha yao, familia yao, kila maroho Baba inayowaroho Baba anatenganishwa, anatenganishwa hizo madhabahu zilizokamata maisha yako zinatenganishwa, hayo maroho yanayofuatwa unawatenganisha na maroho na watesi kuanzia sasa unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa, unatenganishwa. Yesu anaweza, Yesu anaweza, anatenganisha mabaya, anakutenganisha na mabaya na watu wabaya kuanzia leo kwa jina la Yesu unatenganishwa na madhabahu za uchawi, unatenganishwa na kila roho ya shetani, unatenganishwa kila madhabahu za uchawi unatenganishwa, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa na kila maroho ya uchawi, unatenganishwa na kila madhabahu zinazokutaka watu wanakuandama, unatenganishwa, tenganishwa nao, tenganishwa nao kama neno lako lilivyosema, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa na watu ambao wanawinda maisha yako, unatenganishwa na watu ambao wanakukujia na uchawi, unatenganishwa na watu ambao wanakuja kwako wanatumwa, unatenganishwa kwa jina la Yesu. Ninasema unatenganishwa na wabaya, unatenganishwa na watu wabaya wanaotumwa kwako, wanaokuja kwako kupana nao, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na madhabahu za uchawi, maroho mabaya, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa watu wabaya, unatenganishwa, unatenganishwa kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya inatengwa, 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 inatengwa. Mapepo yote yanatengwa, maroho yote yanatengwa kwa jina la Yesu. Unatenganishwa na kila uchawi, unatenganishwa kila madhabahu, unatenganishwa na hata laana, unatenganishwa na mikosi, unatenganishwa kwa jina la Yesu, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na maroho mabaya, na maroho mabaya, unatenganishwa kila uchawi, unatengwa, unatengwa, mabaya yote, maroho yote yanatengwa, unatenganishwa na kila madhabahu, unatenganishwa na kila madhabahu zinatengwa. Yesu anatoa, Yesu anatoa, Yesu anatoa uchawi wote, maroho yote yanatengwa, roho za uchawi zinatengwa, roho za mapepo zinatengwa kwa mwili wako, zinaondolewa kwa anga yako, zinaondolewa, tunatenganishwa maroho mabaya yanayotuma na kujituma kwa maisha yako. Tunasema leo tunayatenganisha, tunayatenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya ni maneno inatenganishwa, inatenganishwa kila mapepo, kila maroho yanayokuandama yanatengwa, yanatengwa, yanachoma, yanatengwa, yanachoma, yanatenganishwa maroho mabaya, maroho mabaya
Tunatenga, zinatenganishwa, zinatenganishwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila maroho Baba yanayowawinda limamoboa zinatenganishwa kwa jina la Yesu, wanatenganishwa kila roho Baba inayowawinda maishani mwao kuanzia sasa, Baba yangu, wanatenganishwa na hizo maroho, wanatenganishwa na hizo maagano, wanatenganishwa na hizo roho kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, unajua kutenga Baba yangu, nuru na giza, nuru na giza. Na ndio maana Baba, huyo Roho Mungu ridibasaya, ridibasaya, wakatenganishwe na kila maroho kwa jina la Yesu. Wanatenganishwa, wanatenganishwa kila madhabahu, kila uchawi. Kuanzia leo tunatenganisha kila giza za uchawi, maroho zao zinazotumwa na kujituma kwa miili yao, tunatenganisha, tunatenganisha kwa jina la Yesu. Maroho
Za vifungo za kuwatesa kuanzia leo zinatengwa, imamoria, imamoria kwa jina la Yesu. Kila maroho Baba yanayoandama, wanaoandama watu wanakuja wanawapata imamamama, kuanzia leo tunawatenga na hizo maroho, tunawatenganisha kwa jina la Yesu. Maroho mabaya za miungu, za majini, za uchawi, za mapepo, kuanzia sasa tunawatenganisha kwa jina la Yesu. Baba, ulisema unatenganisha Baba yangu nuru na giza, ni mabozaya walio kwa giza ilikandaya, kwa jina la Yesu unatenganisha kwa jina la Yesu, unawatenganisha, unawatenganisha, unawatenganisha imabozai, unawatenganisha, maana wewe ni Mungu, unawatenganisha na wawinda maisha yao, huduma zao, Baba yangu ilibazai, katika jina la Yesu unawatenganisha na kila roho yenye kutuma na kujituma, unawatenganisha, unawatenganisha na kila uchawi kule nyumbani, maroho zote zinazowawinda kila mahali, tunawatenganisha, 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 tunawatenganisha. Baba unaweza, tunawatenganisha na kila maroho na mapepo Baba na uchawi wote wenye kutuma na kujituma, tunawatenganisha na hiyo giza kwa jina la Yesu, tunawatenganisha, tunawatenganisha na kila roho, tunawatenganisha Bwana, tunatenganisha, wewe ni Mungu, tunawatenganisha na kila vikao vya wachawi, mapepo, majini, miungu yao, maroho mabaya, watu wabaya, tunawatenganisha kwa jina la Yesu. Mwaka huu Baba, ili ya saya hatutachanganyikana na giza tena kwa jina la Yesu. Ubasaya, imamonia, ikatalo, inia Baba, tunawatenganisha na kila roho, tunawatenganisha na kila uchawi unaoandama, unaowafuata Baba yangu Masia, kuanzia sasa kila roho ya giza tunawatenganisha, imabosaya, tunatenga hiyo, tunatenga hiyo kwa jina la Yesu, tunatenga leo imamonia maisha yao, dhidi ya sai, dhidi ya sai, tunawatenganisha kwa jina la Yesu. Tunawatenganisha na kila roho Baba inayoandama kwa maisha yao, kila roho baya, kila roho Baba yenye kutuma na kujituma, tunawatenganisha imabosaya, kila uchawi, kila maneno, imabosaya, kila nguvu za giza, kila dazia, kati ya sasa tunawatenganisha kwa jina la Yesu. Tunawatenga imabosaya, tunawatenga na kila ufalme wa giza leo, inabosika, inimonia, inazaya, ikanabo, etaraba, eselema, ikidaya, kuanzia leo kila nguvu ya giza Baba tunawatenganisha, ibabosai, ikinamo, isatarabo, kuanzia leo kila ufalme wa giza tunautenga, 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 ili baba za ikilamo, ilinganaye, tunakemea kila ufalme wa giza kuanzia leo, madhabahu, uchawi tunautenganisha na miili yao na maisha yao kwa jina la Yesu. Mama tunatenganisha na kila roho Baba inayoandama, maroho ya sanamu, maroho ya uchawi, maroho ya giza inayoandama kwa maisha yao kuanzia sasa tunaitenganisha na maisha yao, tunaitenganisha na miili yao. Baba yangu Masia, kuna maroho mengine tukiungana nayo tunafunga Baba baraka zetu, lakini sasa kila roho Baba isiyotokana na wewe leo tunaitenganisha kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunaitenganisha, tunaitenganisha, tunaitenganisha na kila roho Bwana, ibazaya, imamonia, ikitara, kila roho mbaya inayotumwa na kujituma kwa maisha yetu kuanzia sasa tunaitenganisha, tunaitenganisha imasokara, tunaitenganisha kwa huduma yake, kwa maisha yake, kwa jina la Yesu. Imamosaya, ikitarai, imakosaya, kila roho Baba, imonia, iketelia, kuanzia sasa maisha yake, maisha yake naitenganisha na kila roho. Out! Baba, kila roho inayoandama maisha yao, inayoandama maisha yao Baba, naitenga leo, naitenga Baba yangu, maroho mabaya, maroho inayowinda huduma zao, maisha yao, kazi zao, hiyo ni roho mbaya ya maadui, madhabahu mabaya. Leo, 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 leo Baba yangu, leo Baba yangu, kuna maroho Baba, kuanzia sasa tunaitenganisha kwa jina la Yesu. Maisha yao ikatarabo, maisha yao imamonia, kuanzia sasa kila roho mbaya, kila roho ya sanamu, kila roho ya madhabahu, kila roho ya uchawi tunaitenganisha na maisha yake Baba yangu Masia, roho ya giza kuanzia leo Baba yangu Ulitenga nuru, ukatenga giza. Kuanzia sasa kila roho Baba dhidi ya Asia, dhidi ya Asia, dhidi ya Asia, kwa jina la Yesu. Kila roho Baba tunaitenganisha, maroho mabaya ya maagano ya madhabahu zinazonenwa juu ya maisha yao kuanzia sasa, kila ufalme wa giza Baba yangu Masia haupatikani katika mili yao, haupatikani katika huduma zao, haupatikani katika anga yao. Baba yangu Masia, kuna maroho mengine huwa yanatumwa kuanzia sasa ufalme wa giza Baba yangu Masia, tunautenga, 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 tunautenganisha. Wewe ni Mungu uliyetenganisha ile Baba yangu giza na nuru, na ndio maana Baba tunatenganisha kwa maisha yao giza ikae mbali na maisha yao kwa jina la Yesu. Baba, tunatenganisha na kila ufalme wa giza Baba, tunatenganisha kwa maisha yao, ninatenganisha kila roho Baba zinazotumwa za kujituma kwa mili yao, kwa maisha yao, iwe ni madhabahu, iwe ni maagano, iwe ni watu wanaorusha kinyume Baba yangu, maroho ya giza tunayatenganisha kuanzia leo, tunatenganisha kila ufalme wa giza, tunautenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho Baba ambayo Baba yangu haijatokana na roho wa Mungu tunaitenga kuanzia sasa, ikae mbali na maisha yetu na mili yetu na nyumba zetu na kazi zetu na huduma zetu kwa jina la Yesu. Baba, baba, kila roho Masia inayotumwa na kujituma kinyume chetu kuanzia sasa, maroho zote zinazotuwinda, zinazopiga vita, zinazotutafuta usiku na mchana, kuanzia sasa tunaitenga, tunaitenga, tenga giza, tenga giza, tenga uchawi, tenga watesi kuanzia sasa, kila watu wabaya wanaotuma kwetu, wanatukatia tamaa, wanatuvunja moyo, tunawatenga. Huu mwaka Baba hatutaki watu wabaya kwa maisha yetu, tunatenga Baba wanaotuma kwetu, wanaotuvunja moyo kuanzia sasa, kila roho Baba yangu ya kishetani inayowinda maisha yetu tunaitenga vimambo zae kwa jina la Yesu. Baba, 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 kila maroho ya giza Baba, mama, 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 kila maroho inayotumwa vibabozaya kuanzia sasa, kila roho Baba yangu haijatokana na roho wako Baba yangu Masia, watoto wako wametii Bwana, wameona Baba hawataki kukaa na maroho ya giza, hawataki kukaa na maroho ambayo hayajatokana na wewe Baba yangu, tunawatenganisha na kila maroho yanayowawinda maishani mwao, iwe ni ya nyumbani, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kutuma na kujituma kwa maisha yao kuanzia leo, kila roho Baba haijatokana na wewe Baba, tunaitenga, tunaitenga, tunaitenga kwa jina la Yesu, tunaitenga inayowinda huduma zetu, inayowinda maisha yetu, tunaitenga katika jina la Yesu. Baba, kila roho inayowinda mama huyu, inayowinda huduma yake, inayowinda maisha yake, inayowinda watoto wake, Baba tunaitenga, tunaitenga Baba, ikae mbali na huduma yake, kae mbali na maisha yake, kae mbali na watoto wake, kae mbali Baba yangu, kae mbali Baba yangu. Ulitenganisha wewe nuru na giza. Kila rafiki mbaya anayekuja kwake anajifanya Baba, ninajua ya kwamba utamutenga naye, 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 utamutenga naye. Kila miongozo mibaya rebabozaya repeterabo rimamama, simama naye, upiganie, utetee kwa jina la Yesu. Leseketaraboza Baba, onekana wewe mwenyewe. Kila mtu mbaya Baba anayesimama mbele yake, kila urafiki mbaya unaosimama mbele yake, kila mambo mabaya yanayosimama mbele yake, Baba yangu Masia, watu ambao Baba wanamletea mambo mabaya Baba, watu wabaya sasa, kuanzia sasa Mungu Baba, ninamtenga na kila roho mbaya inayotuma kwake na kujituma, inayotuma kwake na kujituma, tunamutenga naye, tunamutenga naye, tunamutenga naye. Tenga na giza, tenga giza kwa maisha yake, tenga giza, tenga Baba. Ash.
Watenge Bwana, watenge na giza, watenge na giza, watenge na giza, watu wabaya wanaojifanya watu wazuri katika maisha yao, kila roho mbaya kule kulikozaliwa, kule kulikotoka, kuanzia sasa tunajitenga na roho ya giza. Watenge watoto wako, watenge na roho ya giza, watenge na madhabahu, watenge na uchawi, watenge na watu wabaya katika jina la Yesu Kristo. Oshakalakas. In the name of Jesus. Asante Bwana.
Umetuliwa milele. In the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki kwa wewe uliyesikia mwito na ukasema sitatoka, na kila roho inayotaka kuungana tu. Watu watakuforce. Na kuna watu walio na nia mbaya na walio na mawazo mabaya, wasiojua kesho yako. Hata kama ulikuwa unampenda vipi, Mungu atakutenga na yeye katika jina la Yesu. Mordekai na Naaman. Naaman hakuwa na nia nzuri na Mordekai, licha kulikuwa pamoja. Mama, unaweza zaa mtoto na akataka kukutoa kafara, sidhani kama atakuweza. Baba, unaweza penda mtoto yule unayempenda, ukaja ukataa, ukaja ukaona vitu usivyotarajia. Oh my Lord. Hakuna mtu yoyote atakayeangusha bendera iliyosimamishwa na Bwana. Kwa kutii kwako huu mwaka, watu wabaya, I'm telling you, hawatakuwa karibu na wewe. Watakuondokea mpaka watu watajiuliza maswali. Meshaki akasema no, hata iweje utaabudu Mungu wako. Na kama kuna watu walikupata ukimwabudu Mungu, watakuacha hivyo hivyo, hata kama nataka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu. Ukabarikiwe na ukapate ushindi kila mahali unapokwenda. Ukashinde hiyo miungu mpaka mafalme washangae, waseme wanaabudu Mungu wa Meshack. Amen. Turudi kwa viti vyetu.